Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Mpina aibua mazito, asema atamtoa TunduLissu gerezani haraka, wanachama wabaki mdomo wazi, CCM washtuka. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe zaidi. Katika hali iliyotikisa siasa za Tanzania, aliyekuwa waziri wa mifugo na uvuvi Mpina amejitokeza kwa kauli moja kali dhidi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa miaka mingi Mpina alionekana kuwa mtu mwaminifu ndani ya chama hicho, mtu aliyepanda ngazi kuhudumu kwa bidii chini ya miundo ya serikali ya Samia Suluhu Hassan, lakini tamko lake la hivi punde leo linaashiria kuondoka kwa uaminifu huo.
Na
Akiwa nje ya ngao ya ulinzi ya CCM, ameweka wazi kuwa yuko tayari kupigana vita vya kisiasa dhidi ya chama alichowahi kukitetea cha CCM. Kwa wafuasi wake, hiki si kitendo cha uasi bali ni mwamko, hatua ya kijasiri inayoashiria kukatishwa tamaa kwa wengi wanaohisi chama tawala kimepotoka katika misingi yake ya msingi ya kidemokrasia, haki na fursa sawa.
bali
Jambo la msingi katika vita mpya ya Luhaga Mpina ni utetezi wake wa wazi dhidi ya kiongozi wa upinzani TunduLissu ambaye bado yuko katika kesi ya uhaini yenye utata. Waziri huyo wa zamani ametupilia mbali kesi hiyo akisema ilichochewa kisiasa, akitaja kuwa ni mashimo na bila ushahidi wa kweli. Kwa maoni yake, kuendelea kushikiliwa kwa TunduLissu kunawakilisha si tu dhuluma kwa mtu binafsi bali pia kurudisha nyuma matarajio ya demokrasia nchini kote. Luhaga Mpina sasa hivi akipigania kiti hicho cha urais dhidi ya Samia Suluhu kupitia chama cha ACT Wazalendo, ameahidi ya kwamba moja ya nia yake kubwa akiwa rais ni kuweza kumwondolea kesi hiyo TunduLissu. Amejiweka kama sauti ya kudai uwajibikaji, akisisitiza kwamba ikiwa hakuna ushahidi wa kutosha kesi hiyo isiruhusiwe kuendelea, kwa kuahidi kutumia uzito wake wa kisiasa na ushawishi wake kupigania kuachiliwa kwa TunduLissu na mapema. Mpina amejiweka imara katika kiini cha kesi nyeti ya kisiasa ya Tanzania, akiunganisha hoja yake na ile ya upinzani na watetezi wa haki za binadamu wanaomuona TunduLissu kama ishara ya upinzani. Ukosoaji wa Mpina unaenea zaidi ya kesi za mtu binafsi hadi mfumo mpana wa haki za kisiasa nchini Tanzania. Ameibua wasiwasi juu ya kile anachokiita vikwazo visivyo vya haki vilivyowekwa na msajili wa vyamaVyaSiasa. Kulingana naye, inadhoofisha moyo wa demokrasia wakati makundi ya upinzani yanazuiwa kujipanga kwa uhuru katika uchaguzi, kushiriki katika uchaguzi huu mkuu au kushirikisha umma bila vitisho. Anasema kuwa jukumu la msajili linapaswa kuwa kulinda wingi wa watu wengi, sio kuwa mlinda lango anayeamua nani anaweza au asigombee madaraka humo nchini.
katika
Uchambuzi wake, demokrasia ya kweli lazima ihakikishe kuwa kila chama, bila kujali ukubwa au itikadi, kina fursa ya kujiwasilisha kwa wapiga kura. Maoni yake yamejiri wakati nchi inajiandaa kwa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu 2025, ambacho maswali ya uwazi, haki na uwazi yanapamba moto zaidi kuliko hapo awali.
kipindi
Katika kile ambacho kimewashangaza washirika na wakosoaji, Mpina pia amezungumza kuhusu kufunguliwa kwa makanisa yanayohusishwa na Askofu Josephat Gwajima. Kufunguliwa kwa makanisa yanayohusishwa na Askofu Josephat Gwajima, kasisi mwenye utata ambaye amekuwa katikati ya mijadala ya kisiasa katika miezi ya hivi karibuni. Kwa baadhi ya waangalizi, hatua hii inaonekana kuwa mkakati uliokokotolewa wa kuingia katika maeneo bunge na kupata usaidizi kutoka kwa jumuiya zenye nguvu za kidini. Hata hivyo, wengine wanaona ni kamari hatari, ikizingatiwa kuwa Gwajima mwenyewe amekuwa mtu wa kugawanyika na maneno yake yameweza kudaiwa kuligawa taifa.
na maneno
Bila kujali msukumo huo, upatanishi wa Mpina na uhuru wa kidini na nia yake ya kutaja taasisi za Gwajima kumeibua hoja mpya kuhusu makutano kati ya siasa, dini na mkakati. Inapendekeza kwamba vuguvugu lake Ibuka halitafungwa kwa msingi wa kisiasa ya kawaida, lakini badala yake litajaribu kupata nishati kutoka kwa vikundi tofauti katika wigo wa kijamii. Ndani ya CCM, matamshi ya kijasiri ya Luhaga Mpina yamepokelewa kwa hasira na kutoamini. Wakati chama bado hakijatoa jibu rasmi, wanachama kadhaa wakuu wamepoteza muda kumtaja kuwa msaliti. Kwa maoni yao, kauli zake ni sawa na hujuma za kisiasa, usaliti wa uaminifu na marupurupu aliyokuwa nayo wakati mmoja akiwa waziri. Baadhi wamedai achukuliwe hatua za kinidhamu, wakionya kwamba kuvumilia ukaidi huo wa wazi kunaweza kuwatia moyo wengine kufuata njia yake.
wakionya
Wakati huo huo, kuna wale wanaohoji kama njia hiyo ya kuadhibu ingeinua tu wasifu wake zaidi na kumchora kama mwathirika wa ukandamizaji wa chama. Mjadala huu wa ndani unaonyesha wasiwasi mkubwa ndani ya vuguvugu tawala kuhusu jinsi ya kushughulikia upinzani bila kujiweka wazi kwa shutuma za ubabe. Miongoni mwa Watanzania wa kawaida, tangazo la Mpina limekuwa mjadala wa kusisimua. Kwa baadhi ya wananchi humo nchini, hatua yake inawakilisha Kiwango cha kuburudisha cha ujasiri katika mazingira ya kisiasa ambapo wengi wanaogopa kulipizwa kisasi, wanamuona kiongozi aliye tayari kudhabihu faraja na mapendeleo kwa ajili ya kanuni, na wanakaribisha azimio lake la kusimama pamoja na wale wanaokabili ukosefu wa haki. Kwa wengine, hata hivyo, matendo yake yanazua shaka juu ya nia na wakati wake. Wakosoaji wanapendekeza kwamba upinzani wake mpya unaweza kuwa zaidi juu ya kusalimika kisiasa kuliko usadikisho wa kweli, na wanaonya kwamba ushirikiano wake unaweza kubadilika kadiri hali zinavyobadilika. Hata hivyo, iwe kukumbatiwa au kutuliwa shaka, ukaidi wake umelazimisha mazungumzo ya kitaifa kuhusu uhuru wa kisiasa, haki za kikatiba na mustakabali wa upinzani nchini Tanzania. Wakati Daktari Luhaga Mpina anapoanza safari hii isiyo ya uhakika, njia yake imejaa fursa na hatari. Kwa upande mmoja, amejiweka kama mahali pazuri pa kukusanyika wananchi waliokatishwa tamaa, wafuasi wa upinzani na wanaharakati wa haki za kiraia. Kwa upande mwingine, ana hatari ya kukabiliwa na kisasi cha kisheria na kisiasa kutoka kwa chama tawala ambacho bado kina nguvu na iliyoimarishwa sana. Kusisitiza kwake haki kwa TunduLissu, ukosoaji wake wa mifumo ya kisiasa yenye vikwazo na uenezaji wake kwa majimbo ya kidini, vyote hivyo viliweka mazingira ya kuleta ushindani mkubwa katika miezi ijayo. Iwapo atafaulu kuunda upya uwiano wa kisiasa au kuwa mhanga mwingine wa ukaidi, itategemea ni kiasi gani cha uungwaji mkono anaoweza kuchochea na jinsi anavyoweza kustahimili misukosuko isiyoepukika. Kinachoonekana wazi kwa sasa ni kwamba sauti yake imevunja ukimya na Tanzania inajikuta kwa mara nyingine tena kwenye njia panda ambapo mapambano ya demokrasia, haki na nafasi ya kisiasa yatajaribiwa vikali. Mapumziko haya makubwa yameibua swali la msingi kuhusu uhalali kwa Mpina na kwa CCM. Kwa Mpina, changamoto ni kuthibitisha kuwa kukaidi kwake kunatokana na imani ya kweli na si malalamiko binafsi. Kwa chama tawala, suala ni iwapo inaweza kuendelea kudai ukiritimba uaminifu wa kisiasa wakati viongozi wenye uzoefu wako tayari kupinga mamlaka yake kutoka ndani. Kwa hivyo mzozo hauhusu tena uamuzi wa mtu mmoja, bali unahusu misingi inayobadilika ya siasa za Tanzania, ambapo gharama ya kuwanyamazisha wakosoaji inaweza kuwa kubwa kuliko faida ya nidhamu ya chama. Ya mipaka ya Tanzania, ukaidi wa Luhaga Mpina tayari umevutia waangalizi wa kikanda na makundi ya kimataifa ya haki za binadamu. Wito wake wa kuachiliwa kwa TunduLissu na mageuzi mapana ya kidemokrasia unaendana na mashirika ya kimataifa ambayo yamekuwa yakikosoa kwa muda mrefu nafasi ya kisiasa nchini humu. Duru za wanadiplomasia zinafuatilia kwa makini, kwani Tanzania imejidhihirisha kama demokrasia imara katika Afrika Mashariki. Dalili yoyote ya kuongezeka kwa upinzani wa ndani, hasa kutoka kwa watu wa ndani kama Mpina, inaleta wasiwasi kuhusu utawala, haki za binadamu na uadilifu katika uchaguzi. Jinsi serikali inavyoshughulikia maendeleo haya itachagiza sio tu siasa za ndani, bali pia mitazamo ya kimataifa kuhusu dhamira ya Tanzania kwa maadili ya kidemokrasia.